Mtazamaji wa Nteze Media, leo ni tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2025, siku nzuri kabisa, Jumapili nzuri ambayo siku ya leo ni siku bora na siku ambayo michezo kadhaa hapa nchini Tanzania itachezwa kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika na upande wa shirikisho barani Afrika. Timu zetu zote mbili, Young Africans leo majira saa 4 kamili za usiku anakipiga dhidi ya El Hilal Omdurman pale nchini Mauritania, na mnyama Simba leo saa 1 kamili za jioni anakipiga dhidi ya Bravos do Maquis, mchezo muhimu kabisa kwa mnyama Simba Sports Club. Simba Sports Club ni timu ambayo ipo kwenye nafasi nzuri ya kushinda mchezo wa leo. Ikumbukwe wana nafasi kubwa kabisa kutengeneza ushindi mkubwa kabisa. Kwanza nikukumbushe kabla sijaendelea, kupitia Nteze Media unaweza ukasubscribe channel yetu Nteze Media, ukacomment, ukalike na ukashare. Mambo yakawa ni mazuri kabisa kwa ndugu jamaa na marafiki, yakawa ni mazuri kweli kweli. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni ya kwako. Muda tunafanya kazi kwa ajili yako. Kitu ambacho natarajia ambacho leo kitafanyika kupitia Simba Sports Club chini ya kocha Fadlu Davids itakuwa ni maboresho na kitu kipi ambacho huenda akaingia nacho kwenye kikosi cha leo cha Simba Sports Club ambacho kipindi cha mchezo uliopita, mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien pale nchini Tunisia, mnyama Simba aliingia na 4-2-3-1, yani alikuwepo Shomari Kapombe, Che Malone Fondoh, Abdurazak Hamza Zimbwe Junior, katikati alicheza Fabrice Ngoma pamoja na Yusuf Kagoma, lakini namba 7 alikipiga Elie Mpanzu, namba 8 alikipiga mtu mzima Yusuf Kagoma, lakini namba 9 alicheza Leonel Ateba, namba 10 alicheza Jean Charles Ahoua, namba 11 alicheza Kibu Dennis. Kikosi ambacho kiliibuka na ushindi wa 1-0 dhidi ya CS Sfaxien, bao muhimu kabisa lilofungwa na Jean Charles Ahoua. Siku ya leo tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2025, kocha Fadlu Davids ataingia na mfumo wa aina gani na kikosi cha aina gani kwenye huo mchezo muhimu kabisa? Ikumbukwe Bravos do Maquis amecheza na mnyama Simba pale kwa Mkapa Dar es Salaam, na mnyama Simba kuibuka na ushindi wa 1-0, bao muhimu kabisa lilofungwa la kipekee kwa mkwaju wa penalty. Mnyama Simba Sports anahitaji alama tatu muhimu kwenye huo mchezo ili kujitengeneza nafasi zaidi za kufuzu pale robo finali kabla hajacheza mchezo wa mwisho dhidi ya CS Constantine hapa kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kocha Fadlu Davids anazungumzia ubora ambao anao Mpanzu, Jean Charles Ahoua na Kibu Dennis kwenye nafasi ya kiungo mshambuliaji. Mpanzu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kurahisisha numerical advantage kwenda kwa mpinzani, na Kibu Dennis ni mchezaji ambaye ni mzuri na pia ana nguvu ya kuwini mipira ambayo inaanguka kutoka kwa wapinzani. Ndio maana mchezo uliopita mnyama Simba alitengeneza pressure kupitia kwa Che Malone Fondoh, ikapigwa pasi ndefu likaenda kupatikana goli la muhimu kabisa. Lakini Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye hazungumzwi, hatajwi kwenye mechi, lakini anatengeneza ubunifu kwenye kikosi cha Simba na anaonyesha uhai katika nafasi ya kutengeneza nafasi. Jean Charles Ahoua ni mbunifu kwenye nafasi hizo ambazo anakuwa anacheza. Hii kwenye nafasi ya defense, yani wale viungo wakati wawili Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma ni viungo ambao wanatakiwa wanafanya mipira ya juu. Kwa mfano tukizungumzia Fabrice Ngoma, mchezaji ambaye anapenda long range, mipira mirefu, na pia anapiga cross ambazo zinamfikia moja kwa moja mhusika ambaye anatamani imfikie. Lakini Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya intersection ya mabeki na pia kuzuia mipira ambayo huenda itakuwa na athari kwenye timu ya Simba Sports Club. Pia kwa upande wa mabeki wa pembeni Zimbwe Junior na Shema na Shomari Kapombe, kumbuka mchezo uliopita hawakupanda kabisa, walikuwa wanapanda kwa tahadhari, huku walikuwa kwa nafasi zaidi ya kujilinda kwenye huo mchezo ambao mnyama Simba alishinda. Siku ya leo huenda kuna kitu kipi ambacho kocha Fadlu Davids ataingia nacho, kwa sababu ni mtu ambaye anacheza sana kwa nidhamu akiwa ugenini, ili kutafuta nafasi ya ushindi katika kikosi chake cha Simba Sports Club. Mchezo wa leo saa 1 kamili jioni, mnyama Simba dhidi ya Bravos do Maquis. Hatujui nini kitatokea. Simba Sports Club ni mnyama mkali, atawika pale pale nchini Angola.
Hii Nteze Media inakumbusha ku comment na ku like na kusubscribe channel yetu ni bure kabisa. Kusubscribe ni bure, unaweza ukasubscribe channel yetu mpaka ni mazuri kabisa. Nteze Media ni yako, Nteze Media ni yako kwa muda wote. Mimi naitwa Hassan Nteze Junior, tafuta Instagram, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa @HassanNtezeJunior, lakini Facebook ni @HassanSimba_TZ. Pia nitafute at Nteze Media pale page Nteze Media TZ.